Katika maisha, ili uweze kufanikiwa ni lazima upate mwanamke anayekutii.
Na katika maisha ili uweze kufanikiwa ni lazima upate mwanaume anayekupenda.
Maandiko nasema kitabu cha Amosi 3:3, watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Ili mfanikiwe ni lazima muwe na muda kati ya mume na mke, mpenzi na mpenzi, mkae chini mpange mambo, ndipo mtakapofanikiwa.
Na ili muweze kufanikiwa lazima kila mmoja akubali kusikiliza kutoka kwa mwenzake.
Ukiwa cha ubishi hamwezi kupanga maisha. Mafahari wawili hawawezi kukaa zizi moja.
Na ukiwa mjuaji hauwezi kufanikiwa kwa sababu kila kitu utajifanya unajua, alafu hutaelezwa vile ambavyo huvijui.
Mungu alimuumba mwanamke na alimuumba mwanaume, lakini mwanaume hakuweza kufanikiwa mpaka mwanamke alipokuja.
Na mwanamke alivyokuja alitambua nafasi yake, na unapaswa kutambua nafasi yako kama mwanamke ya usaidizi katika maisha ya mwanaume ambaye Mungu atakukutanisha naye.
Chukua haya maneno, yatakusaidia katika maisha.
Mungu akubariki sana. 2024 ikawe ni mwaka wa wewe kufikia hatima ya maisha yako kwenye mahusiano. No matter what utapitia, elewa tu kwamba kama unaamini ndo hatima yako, pambana, simama na Mungu atakubariki.
Kila mtu ana wake duniani, Mungu akupe wako.
Mungu hakusema uongo.
Hakika.